Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Ash-Shams na tulisimama katika aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Tulianza kuzungumzia jana nafsi wa nafsi, ya nafsi tubi. Naam, wa nafsi wama sawaha, anaapa Mwenyezi Mungu kwa nafsi. Na katika viapo vyote tokea mwanzo imeanza kwa yale yaliyotumika katika viapo, imeanza kwa alif lam. Nasema ni litarif alif lam dha, kwa kizungu wanatumia the book, alkitab, kitabun a book, kitabu chochote kile. Lakini ukisema the book, alkitab, alif lam ina maana kubwa, kutaja kitu chenye kujulikana au kishatajwa kabla. So alif lam faida yake, na inapokuwa kwamba hamna alif lam ya chochote, yani ukitazama aya inasema nini? Fa inna ma'al usri yusra. Al usri imetumika alif lam, yusra hamna al yusra, yusra wepesi wote, baada ya shida dhiki na shughuli inakuja faraja. Halafu kaja tena inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ukitazama al usri na al usri imetumika mara mbili, na yusra yusra imetumika mara mbili, lakini al usri kwa sababu iko alif lam dhiki maalum. Al usri, fa inna ma'al usri, dhiki yote ukiipata yote wakati ule unapoipata, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu akakuwekea na yusra, wepesi wake. Iko wepesi wako, unaona ile hujaona wepesi wako, la wepesi wake pengine uko peponi, au sio? Fa inna ma'al usri yusra imetumika nakira bila alif lam, maana nini? Maana ule wepesi unakuja kutokana na. Halafu kisha inna, hakika anasisitiza inna ma'al usri, aya pili, al usri ile ile ya juu ndio hiyo tena, hiyo yusri. Ikiwa haijakuja yusra mwanzo, yusra nyingine bila alif lam. Kwa hivyo yusra mbili tofauti, na haiwezi kughilibu al-usri moja yusra mbili. Kwa hivyo jiza rehema za Mwenyezi Mungu. Na hadithi ya Mtume kwamba la yaghlib, haiwezi kushinda yusri mbili zishindwe na usri moja. Kwa hivyo wewe ujue tu kwamba usri yote ulikuwa unaipata, dhiki, tabu, mazonge, haya yote Mwenyezi Mungu kishawekea yusri yake. Fa inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo alif lam ukitia maana yake maalum. Nastaajabu mtu anaposoma inna hadha la fi suhufi al-ula, iko alif lam lazim, inna hadha la fi suhufi, alif lam lazima utie inna hadha la fi suhufi al-ula. Ukiwa hujatia suhufi al-ula, vitabu tu vya zamani vyovyote vilivyoandikwa na binadamu, vilivyoandikwa na nani, suhuf basi. Lakini as-suhuf alif lam maalum, vitabu maalum, suhuf Ibrahim wa Musa. Kwa hivyo ukiacha alif lam umshaleta maana tofauti kabisa, na umetia vitabu walioandika na yeyote tu kachanganya pamoja. Na hii ndio unapata kwamba kujua umuhimu wa alif lam na bila alif lam. Zote hizi viapo vyote hivi, ash-shams alif lam, al-qamar au sio, an-nahar, al-layl, as-samaa, al-ard. Lakini hapa hajaja an-nafs, hapa wa nafsin wa ma sawaha. Na ikija nafsi nakira bila al, bimaana kwamba nafsi yote ile. Kwa hivyo wanasema kwamba inaweza kuwa nafsi hapa al-maqsud nafsi ya Adam na vizazi vyake baadaye, au nafsi ya watu wote. Mara nyingi alif lam ukitoa wakati mwingine inakuwa nini? Litafkhim wa ta'dhim, na kuifanya iwe nzito sana na kuiadhimisha jambo. Na hapa bila alif lam ni kuadhimisha jambo, kwa sababu hapa an-nafs la yaqillu, haipungui ukubwa wake, utukufu wake, kama shamsu wal qamar wal nahar wal layl. Hata Mwenyezi Mungu hatumia katika kiapo hapi kwa jambo ila adhim. Hatumii Mwenyezi Mungu kiapo ila kijambo yenyewe nini Adhim, jambo kubwa, na nafsi jambo kubwa. Wewe binadamu umekirimiwa, na kwa hivyo ujue kwamba umekirimiwa na nafsi hii. Ndio nafsi hiyo hiyo amara bisu, nafsi hiyo ndio mutmainna, nafsi hiyo ndio lawama, nafsi hiyo ndio kwa nafsi utaadhibishwa na kwa nafsi utastareheshwa milele. Nafsi hata Mwenyezi Mungu katia katika kiapo sambamba pamoja na shamsu wal qamar wal nahari wal layli zote was samaa wal ard na wa nafsi. Tena nafsi yenyewe nakira, hata kuonesha kwamba nafsi muumbiwa ya ardhi kwa ajili yako wewe binadamu uje kuishi. Hii ndio takrima kutoka kwa Allah kwa binadamu. Wa nafsin wama sawaha, wama sawaha, na yule ambaye aliitengeneza. Taswia, kuweka kitu sawa, kukitengeneza ikawa sawa sawa, si ndio maana yake sawa kwa urahisi wepesi. Wama sawaha aliweka sawa, lakini sawaha taadil, kuiadilisha, kuitengeneza, kuipamba, kuifanya kila kitu. Wa nafsi, na anaapa Mwenyezi Mungu kwa nafsi, na yeye ambaye yeye ndio aliitengeneza. Na ndio kwa maana nakuuliza wewe, nimekutengenezea nafsi, kwa nini huitumii kwa mujibu wa fitra, maumbile yako ulioumbiwa nafsi? Ma gharraka bi rabbikal karim ya ayuha linsan, e binadamu, nasaha ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, an-nasaha, nasiha ilahia laka khasa, special kwa ajili yako wewe. Ya ayuha linsan, ewe binadamu, ma gharraka, nini kilikutia ghurur ikakupoteza, birabbika, kwa Mola, mbele ya Mola wako alkarim. Kama sifa mwanzo rabbika, sio billahi. Billahi biadhamati, ukali wake, kuadhibisha kwake, kufanya jambo shadidi, inna batsha rabbika la shadid, lakini la rabbika. Na rabb siku zote ina nini? Kuna alaka kubwa baina ya kile marbub na rabb, kile chenye kulelewa na chenye kulea na mwenye kulea. Rabbika mlezi, magharaka billah biala maghrabi rabbika, mola wako wewe, ewe insan, alkarim juu yako, alladhi khalaqaka, akakuumba, fasawaka, khalaqaka, akakuumba kwa mwili na nafsi na kila kitu chako. Khalaqaka bilnafsi walruh waljasad na kila kitu. Birabbika alazim alladhi khalaqaka fasawaka. Sasa huku khalaqaka fasawaka wa nafsi wa masawaha, moja katika vitu ambavyo vinaingia kwa ujumla, alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, ataswiya wa ta'dil. Adalak yani akakutengeneza vizuri, kilichozidi kimepunguzwa, kilicho tazama masikio yako ya huku na huku sawa sawa, macho jicho la huku, wewe ungelikuwa jicho moja limetokeza nje kubwa la kutisha na moja dogo hilo, si ungelikuwa unatisha? Unataka hivyo vilikuwa sawa eh? Pua yako ingekuwa refu hivi kama khartumu ya tembo, singekuwa balaa, unaishika unakwenda kakupamba uzuri kabisa. Subhanaka ya Rabb. Faadalak fi ayi suratin ma shaa, sura picha yote ile nitaka yeye akakubachika akakufanyia ndo una sura yako. Maana wewe ukaambiwa na chochote unachokisifu katika wanyama utamsifu kwa kila sifa. Mnyama kashinda kwa spidi, ameshinda kwa kuruka, ameshinda kwa kuona, ameshinda kwa ujanja, ameshinda kwa nini, au sio? Kwa kunya, lakini sasa wewe unataka sifa ile upewe, unataka uende miguu minne kama sitaki, nataka hii fi ahsan taqwim, au uongo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupamba, na katika mapambo haya ili moja kubwa nafsi, na anawapa kwa hii nafsi ambayo akampa binadamu, akampambia, akamtengezea, akaifanyia bora, akaijalia ina fitra, maumbile ambayo kujua hii khair na shar. Wa nafsi wasawa faalhamaha, katika ile sawaha ndio nini maana katika kule alladhi khalaqaka fasawaka, wewe binadamu amekutengeneza uzuri sawa sawa, adalaka, sio? Sasa ile sawaka ile inasafishwa nini hapo? Nafsi wa sawa faalhamaha, akampa ilham, bimaana nini? Akamfundisha, yani nini? Akamfahamisha, akambainishia. Ni ilham min Allah, ikhbarun lak. Alhama kama qala Ibn Ashur, kaeleza nini maana yake faalhama? Anasema Ibn Ashur rahimahullah, huwa alilmu alhasil min ghairi tafkirin wala ta'limin wala sabiqi tajrib. Zama قالوا يفصيل الهام ilham.
Mwenyezi Mungu amenipa ilhamu, ilhamu akanipa jambo la kunijulisha bila kwamba kusikia sauti yake au kunini. Mwenyezi Mungu kanijalia katika fitra zetu, katika nini, maumbile yetu alivyotumbia, basi iko ilham ndani yake kwamba nini, kujua hili zuri, hili baya. Fa alhama fujuraha, uovu wake, wa taqwaha, na uchamungu wake, kamfundisha binadamu anajua tu. Kwa hivyo ilham kama alivyosema Ibn Ashur rahimahullah, huwa alilmu, hiyo ilmu ujuzi, ujuzi wa jambo, kujua kitu, alilmu alhasil ambayo unaipata min ghairi tafkirin, unaja kufikiri itakuwa nzuri au baya, kakujalia tu, ili baya niache, hili zuri nitafanya. Maona jiwe ndani, ganda la ndizi la embe limetupwa pale bila kufikiri, niondoe siondoe, hili zuri au baya, tuseme itamwangusha mko itatia uchafu, bila unataka kufikiri ile fitra yako kwamba la, ili inaweza kumwangusha mtu, unaondoa mbio, unaweka pembeni jiwe hili, ondoa, weka pembeni, au sio? Kwa hivyo na hii kuondoa imatat al-adha ala tariqi ni sehemu ya iman, juzu min shu'ba min al-iman, wa aqalha imatat al-adha an at-tariq, kuondoa adha. Kwa hivyo katujalie katika ilhamu yenyewe ni kwamba nini? Kwamba kama anavyosema Ibn Ashur, amesema nini? Ni kwamba huwa al-ilmu al-hasil bighairi tafkirin, ilmu ulioipata bila kutafakar. Akasema nini? Wala taalimi, wala kujifundisha ukasoma, wala sabiqi tajrib, wala kwamba hujasoma through limekutokezea jambo, experience fulani imefika, kwa hivyo pale nimepata ilmu, baada leo sifanyi hivi tena, baada hivi sifungui mlango kwa hivi, kwa sababu nini? Unaweza ukanibana, baada leo sifanyi kazi, au sio? Kwa sababu baada ishakuwa tajriba imetokezea, ume experience jambo hilo, umeona ubaya wake, ufanye tena, au sio? Kwa hivyo hii ndio nini ilham manake, falhamaha fujuraha wa taqwaha wa nafsin wama sawaha, aliitengeneza yeye Mwenyezi Mungu waruh, an-nafsi bimaana ruh, waruh wan-nafs, waliosema ni kitu kimoja, waliosema ile nafsi ruh ndo kwanza toke anapoteremka miezi 4 tumboni mwa mamako, akateremka malaika akakupulizia roho, akakuandikia kila kitu, ajali yako, kipato chako, amali zako, kila kitu chako, umri wako, kila kitu. Halafu baadaye ile ruhi inaendelea. Mtoto maskini, malaika utasema anakosa gani maskini, anajua nini? Kwa hivyo hata katika makorti na nini, kuna watoto kama hawajafika baligh, albulugh kwa Uislamu kwa alama zake, alama zake za ku manii kwanza kutoka na nini, sio ikishaanza kutoka. Kwa hivyo pale unajua, ama isiyokuwa za Kiislamu mpaka mtoto afike miaka 18, halafu ana uhuru afanye anavyotaka, anaweza kutoka nyumbani kwa wazee wake akaenda akaishi na mwanamume yote popote. Hizi katika desturi ambazo nini ziko mbali sana na Uislamu. Lakini sisi Uislamu wetu kubaligh age ambayo kuweza kujua hapo tena ruhi inageuka inakuwa nafsi ya baadhi ya watu, nafsi inakuwa pale, nafsi ina amaratu bisu lawama mutmainna, yari yako unaipeleka unavyotaka wewe, akili yako, moyo kakupa Mwenyezi Mungu mukh wal qalb wal nafs, vinakaa vinafanya kazi triangle, vinafanya kazi za nini, ya kufikiria na kutaka kufanya, kuipa amri mikono na miguu na macho na kila kitu. Kwanza zinakwenda huko zinatamba, tufanye nini? Ikiwa akili na nguvu na imani, ishaja imani katika moyo ule, basi naambia nafsi, ya nafsi tubi, tubu, ya nafsi waqifi, simama, usifanye hilo. Narudi lawama, la uqsim bi nafsi lawama, kwa kiapo imekuja nafsi lawama, Na kwa la mwisho baada ya kiapo tena result yake ya ayatun nafs almutmainna, hiyo ilikuwa iliyotulia kabisa katika imani. Irji'i ila rabbiki, irji'i, rudi ila rabbiki. Tazama rabbiki inapotumika, yani ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika. Halafu sasa hivi nini, ya nafsi mutmainna, irji'i, rudi ila rabbiki radiyatan mardhiya.
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hivyo hapa ikiwa nafsi baada ya kufanya vinavyofanya, siku ya kutoka inatoka kwa roho tena, ili uje kutiliwa tena roho baadaye. Arruh hi nafsi. Walau tara, aya inasemaje? Walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut, lau utapoona, lau utapoona nani hao? Adhalimun, watu wa motoni hao madhalim, katika nini? Katika fi ghamarati lmaut, katika mahangaiko ya mauti, anakata roho. Fi ghamarati lmauti, lau kama utaona, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmauti. Tayib, mashhad unaona sini, unamwona huyu dhalim katika nini, anahangaika na sakarati lmaut, na huku basi lau ungelikuwa macho yako yanaona walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamenyosha mikono yao, inafanya nini? Walmalaikatu basitu aidihim, wala unaja kuambiwa moja kwa moja aya inakwenda nini? Akhriju anfusakum, akhriju sio ukhruju, akhriju, zitoeni wenyewe nafsi zenu. Akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhab alhun, leo mtapewa jaza yenu adhabu ya kudhalilisha kabisa. Si madhulumu mkajiona nyewe kujivuna kutakabar, la, leo fi ihana, kuna tadhlil, kudhalilishwa. Akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhab alhun. Kwa hivyo hapa akhriju anfusakum, nafsi hadha bimaana ruh, na wale waliokwenda kwamba ruhu wa nafsi, lakini ruh bado haijaanza maasi wala haijawa na akili ya kujua baina halal na haramu. Na inapokuja ikafanya haramu kwa nafsi, alafu inarudi ruh. Sasa hapa rai ya watu, rai wanasema kwamba ruhu na nafsi ni kitu kimoja, ruh kitofauti na nafsi tofauti. Hizi nataka darasa zake special lakini ukitazama aya imetumia ruh kama hivyo, na inatumika nafsi hapa tutlaq ala nini? Ala maana majmuu ruh wal jasad, roho na kiwiliwili vyote pamoja. Ma khalqukum, aya inasema ma khalqukum wala ba'thukum, sio kuumbwa kwenu na kufufuliwa kwenu, ila ka nafsin wahida. Tazama wepesi wake kwa mwenyewe sahibu kun fayakun, wepesi wake tazama. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Khalqukum, kuumbwa kwenu na kupewa nafsi na roho na nini na kuafa ikatoka roho ukarejeshwa tena ba'thukum, sio haya ma khalqukum wala khalqukum. Kwa hiyo inachanganya hapa unaposema khalqukum wa nafsu inaita maana nini? Nafsi pamoja na kiwiliwili kwa nini? Khalqukum illa ka nafsin wahida, ha? Au inatumika nafsi bimaana qalb, wa nafsi wama sawaha. Lazima tuichambue hii nafsi kwa kiasi fulani, sio kwa kiasi kikubwa kiduchu tu, alau tupate nini zaidi maana kuhusu nafsi. Na nafsi pia bimaana moyo pia. Wadhkur rabbaka fi nafsika, bimaana fi qalbika, au sio? Wadhkur nafsaka, wadhkur rabbaka fi nafsika, mdhukuru, mkumbuke, seme subhanallah, seme alhamdulillah, seme la ilaha illa Allah, useme la hawla wala quwwata illa billah, sema subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, sema Allahu akbar, sema alhamdu laka wa shukru laka wala hawla wala quwwata illa bik, sema kila unachotaka, udhkur rabbak. Kwa hiyo kila njia dhikr, kwa kila njia kukumbuka, kila njia kumdhukuru kwa kutaja, ulimi wake uwe daima ratba bitasbih wa takbir wa tahmid wa tahlil, iwe daima. Wadhkur rabbaka fi nafsika fi qalbika, nafsi yako ikiwa qalbi pamoja nafsi yenyewe iko ndani imekaa vipi? Ya nafsi wa ruh, wayasalunaka ani ruh kul ruh min amri rabbi, sema ruh ni jambo la Mola wangu. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa ila ilmu nduchu sana. Ndio siku zote tunasema, na jana nilikuwa naambia Sheikh Kasim kwamba hii nafsi na roho, tizama wewe, watu wawili, mke na mume, wamelala juu ya kitanda kimoja, wamejifunika blanketi moja. Huyu mmoja anaota kama yuko peponi katika starehe za kila aina, Na wa pili anaona mtu anafuata na panga anataka kumkata kichwa. Na watu wanakimbia na mafarasi wao, ikapanda ngamia kongwe na kwenda kijiji kijiji, kamatwa sasa. Mara unashtukia mtu apiga kelele usingizini. Haniambie uko katika hali gani? Nani anaweza kuelezea jambo hili? Wanakuja watu wakaenda katika ilmu nafsi, mara katika psychology, akina watu mbalimbali wakaeleza walioeleza katika kufuru, katika sio mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyokusudia. Akina Freud na akina nani na nani wamesema mengi kuhusu mambo ya psychology, lakini iko mbali nafsi. Wanataka psychology hasa, ingia katika Qur'an utafute maana kama hivi nafsi wa ruh, na ndio utapata kujua. Na Mwenyezi Mungu shasema wasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi, jambo hili amri yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, hili jambo la mwenye Mola. Na tena hamjapewa ilmu, wa ma utitu min alilmi illa min alilmi, sio ruhu na nyingineyo, illa qalila, basi kidogo. Hiyo nini, imepewa tone tu ya ilmu, inarudi kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inapokuja kama hivyo, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, mtaje Mola wako katika moyo wako kwa unyenyekevu. Tadarruan bitadharru, kwa unyenyekevu. Sio hivyo tu, wa khifatan, na kwa hofu. Tadarruan wa khifatan. Hata wakasema aya na kama waduna aljahri min alqawl, unaposoma usikae ukapiga kelele pamoja. Ndio watu wamekwenda wanafasiri tena wakasema hii ndio dalili ya kwamba nini, unaambiwa kila dua dhikri ya Mwenyezi Mungu kataja kwa nafsi yako ikawa peke yako zaidi kuliko hata unavyokaa mkapiga kwa kelele kwa pamoja. Ndio tena wakenda watu wakapinga kwamba subhanallah alhamdulillah pamoja, wanakataa sema la, Mwenyezi Mungu anakuambia hivi. Na kila kupiga kelele katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, aya inakurejesha nyuma, wadhkur rabbaka fi nafsika, yani iko fi nafsika, isitoke nje ya nafsi yako, tadarruan. Lakini taban mambo kama haya watu wanakwenda deep katika kusherehesha kila aina ya sharha. Hatutaki kuzungumza masail fiqhia, na elezea aya kwamba nini kwa waliokwenda kufasiri kwamba hii maanake nafsi bimaana alqalb. Tunarudi tena katika nini, wa nafsi wama sawaha, kwamba bimaana alqalb. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa nini? Kwa kuogopa. Au kule katika aya fa asarraha Yusuf fi nafsihi falam yubdiha laha. Sasa amekuja tu na Yusuf mwanaye ndugu yake Benjamin Binyamin, hatuninihizi kwa kizungu Benjamin, lakini kwa Kiarabu Binyamin wasema. Akaja ndugu yake pale akamwona Yusuf, amemjua. Ndugu zake wote wale hakuna mmoja aliyemjua kama huyu ndio Yusuf. Akanyamaza kimya, akasema namchukua, nimenibia nini chombo changu, kipimio changu. La, la, sheria yenu inasema nini? Inasema kwamba anaiba kitu naye anachukuliwa. Fa huwa jazao, jazai ni mwenye jazaa yake nalipo. Tieni baruni, usiogope ndugu yangu, mimi ndugu yako Yusuf. Nyamaza kimya. Fasara Yusuf kabana Yusuf haja akaambia tu amoto hofu ndugu yake kwanza. Wale kwambia mliofanya ndo hivi. Sasa tutakwendaje? Mzee wake ametupa amana hii, msimrejeshe, tusije tukampoteza kama ndugu yake wa mwanzo. Nikamwambia sijui, mimi simchukui mwingine, sifanyi dhulma nikamchukua mwingine na aliyeiba ndo huyu. Yule mtoto moyoni anacheka, kishaambiwa mimi ndugu yako usiogope. Au tunafanya kama walivyonitesa mimi, wacha niwatese kidogo kwa siku ngapi hizi, mpaka lini atapokuja na baba yao hapo, na tusamee tusamee. Kwa hivyo hapa alipokuja nini, fa asarraha Yusuf, akaweka siri Yusuf fi nafsihi walam yubdiha lahum, hajakaa akawaelezea, kaificha nini, wacha kwanza rudini kwa baba yenu bila ndugu yenu huyu mdogo mliopewa Allah Allah. Watahassasu bi Yusuf, mtafute wangazangaza wapi mnaweza mkampata Yusuf mpaka huko tena. Baba mtu roho ya baba huko nakwenda, pengine tutamkuta Yusuf huko. Kwa hivyo wakati mwingine inaweza kuwa nini nguvu ya kudabiri na kufikir, kama ilivyokuja katika aya nini ilivyokuja wajahadu biha, wamekanusha tu hawataki, na ilhali nini wastaiqanatha, wajahadu biha kauli lhaqi hawataki, imani hawataki, bayinat hawazitaki, Lakini wastaiqanatha anfusuhum, ilhali nafsi zao zina uyakini wa jambo hilo. Istaiqana, imetafuta mpaka wakajua kweli, hayo nasema kweli, wakaficha, wajahadu, wakapinga, wakakanusha, wakakataa. Nafsi zao zinasema yes, lakini wao wenyewe wanasema no, hawataki. Au sio? Kwa hivyo hapa maanake alfikr, alaql almudabbir walfikr, hiyo ni maana nafsi inaambatana na nafsi, sio? Kwa hivyo ukitazama nafsi imefasiriwa maana mbalimbali. Taib, na halafu hiyo bimaana alquwa, nguvu ambayo almulhima, iliyopewa nini? Ilham. Nafsi wa sawa alhamaha fujura, almulhima iliyopewa ilham bilkhairi washar, kujua hili la khairi na hili la shari. Hiyo ndio maana nafsi. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Walaqad khalaqna al-insana, tumeumba binadamu, wa na'lam, tunajua, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, tunajua kitu gani nafsi yake ina waswasi naye, inamtiatia maneno, inazungumza naye, inaambia fanya hivi, usiogope, fanya hivi, ngoja watu waondoke, ngoja tazama juu kwa hakuna mtu, tazama cheki uzuri kwanza kabla hujafanya. Utuwaswisu bihi nafsu. Ha, nafikiri bure sisi, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tuko karibu naye kuliko huu mshipa nini alwaridi, mshipa wa kutolewa roho. Subhanallah, hablil warid, mshipa wa pumzi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sawaha wa nafsi wama sawaha ya ayuha al-insanu ma gharraka birabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, kakumba kakutengeneza sawasawa, akakurakibisha vizuri kabisa, adalak fi ayi surati ma shaa rakabak. Hapa sawaha taswiya. Ataswiya moja katika vitu muhimu katika nini? Taswiya, kakutengeneza hasa. Ukiwacha maana hili kusudiwa hapo kwamba nini, faalhamaha fujura wa taqwaha, kwa elimu ya kisasa tunasema kapewa fitra, instinct, innate, jambo ndani yake analo kwamba hili baya hili zuri, na kwa hivyo analifanya mbele ya hadhara watu, na ile anafanya kuja watu akijificha, moyo unajua. Falhamaha fujura wa taqwaha. Kwa hivyo nafsi hapa bimaana nini? Fitra, sawaka tasfiya, falhama fujura wama sawaha, na yule ambaye alitengeneza nafsi ile na akaipamba akaipa ilmu ya kujua ili jambo nini, ilham kama tulivyosema, bila kuilmu wala kujifundisha wala kutafakar wala nini tajriba, jambo lolote limekutokezea kwanza ndio ukapata ilmu ile, kwa sasa hivi unaogopa usifanye tena. Hii nini? Ilham. Na hii ilham ndio maana ndio fitra yenyewe. Alladhi khalaqa fasawaka faadalaka, akakutengeneza vizuri. Na hapa ni faalhama fujuraha wa taqwaha, akaipa faalhamaha ilham bimaana nini? Kaitengeneza nafsi hii na kisha baada ya kuitengeneza akampa hii fitra, fitrat Allah. Hii fitra nini nasema katika aya? Inasema fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila likalimati llah, hamna kubadilisha. Hii ni fitrat Allah, fitra mwenyewe Mwenyezi Mungu amempambia binadamu special, kamvisha joho la nini la fitra, la kujua hii kheri, falhama fujura taqwa. Amempa hii fitrat Allah kutoka kwake, allati fatara an-nasa alaiha, Mwenyezi Mungu amewapambia ili waweze kujua falhama fujura taqwa la tabdila khalqillah. Na fitrat Allah linnas ni kwa ala tauhid. Fitra kubwa kabisa kwa watu ni kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha miungu yote mingine, kwa sababu fitra yako, maumbile yako, ujuzi wako kwambia saa Mungu ni moja. Sasa shetani akaja akapambia pambia. Juzi ndo nilikuwa nasikiza mmoja anasema, hii bwana kitabu ni dini yetu ya Kristo yote ya kutungwa tungwa tu bwana, imechukuliwa kutokana na watu wa Yahudi Imechukuliwa kutoka na Waromani, Waromani wakapamba pamba, ndio ikaja hii asili kwamba baba na mtoto, na kama miungu ya Kigiriki na nani, Mungu baba akamua Mungu mama akazaa mtoto Mungu mtoto, na kila mmoja majina yake ya Kigiriki. Imechukuliwa katika hadithi kama hivyo, kapachikwa pachikwa. Pasta huyo anasema hivyo, kasema subhanallah, yani Mwenyezi Mungu ukikaa ukifikiri haitokuja katika moyo ukatulia ila qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah tutaizungumza kidogo baadaye kwa darasa ijayo, halafu tutaendelea na ayati zilizobaki. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.